Tukuyu Spring Water ni maji halisi yenye ladha murua yanayotiririka kutoka kwenye chemchem za safu za Mlima Rungwe. Ni maji yaliyoandaliwa na kuhifadhiwa kwa ubora wa hali ya juu. Yanapatikana kwa ujazo tofauti kwenye vifungashio madhubuti na kusafirishwa kwa watumiaji wote nchini. Kiwanda kipo kijiji cha Kibisi, kata ya Katumba, Tukuyu, pembezoni mwa safu za Mlima Rungwe, wilayani Rungwe, mkoani Mbeya. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0685 515 332, kwa barua pepe info@tukuyusprings.co.tz au kwa tovuti www.tukuyusprings.co.tz na kwa sanduku la posta 430 Tukuyu Rungwe Mbeya. Tukuyu Springs Water ni tulizo halisi la kiu yako.
Maji safi ya kunywa ya chemchem toka.
Tumesisitiza madarasa yote sasa hivi yatawezekwa bati la kijani, tiles chini na aluminium madirisha. Kwa hiyo usitegemee utajenga darasa likawa linajengwa darasa afu chini umeweka sakafu ya kawaida, ile ni rough floor. Kwa hiyo madarasa yote na bati la kijani. Kijani si mmea. Kijani si unajua kila mmea unatokana na nini? Ukiangalia hakuna mtu anayekula chakula kinachotokana na njano hapo. Kwa sababu kinachoanzia kinaanza kwanza na kijani na njano ndio inafuata, si ndivyo? Si ndio mchele huo Mbarali na Kyela wapi? Sasa tunakwenda na kijani, alafu tiles chini, lakini tunaweka na aluminium. Watoto wasipate baridi, waishi vizuri, wafanye vizuri. Kwa hiyo madarasa yote yatakuwa mtindo huo. Lakini ni msauzi. Sio mabati ambayo yamechoka. Kwa hiyo mabati yatakuwa mabati la kijani. Haya ni maelekezo jamani. Kijani oye! Kijani oye! Yanga oye! Simba oye! Lakini kusimamia mwenendo wa ufaulu, darasa la saba tunashika nafasi ya chini kidogo, sekondari ndio tunashika nafasi ya 4. Sasa lazima tuhakikishe la saba tunakuwa 10 bora. Kila halmashauri lazima ihakikishe kwamba matokeo yanakuwa mazuri. Kumekuwa na shida shida na mtaaluma hapa mjini hapa, mtaaluma lazima ujitathmini, mtaaluma wa kwenye elimu. Kwa hiyo kwenye ofisi ya taaluma pale, sio afisa elimu, ile taaluma lazima muhakikishe kwamba mnashirikiana vizuri na afisa elimu na kumshauri vizuri mkurugenzi. Tunataka hapa jiji mfanye vizuri zaidi na halmashauri zingine pia wafanye vizuri zaidi. Sasa kwa mjini mna kila kitu, mnashindwa kuwa wa kwanza katika kimkoa, itakuwa sio sawa. Kwa kimkoa kwanza nataka inabidi hata jiji nao mpambane kwa sababu mna kila kitu. Lakini sio maana yake ni kwamba Rungwe wasishike nafasi ya kwanza. Atakayefanikiwa tutaweka zawadi zetu sisi. Mimi huwa naweka zawadi inakuwa kwa mkuu wa wilaya na kwa mkurugenzi anayekuwa kwanza kimkoa. Kwa hiyo kwenye elimu tunataka ufaulu asilimia 95 elimu ya msingi, 95 elimu ya sekondari. Kwa hiyo maafisa elimu mkawasimamie huko ili tuweze kufanya vizuri zaidi. Kila wilaya iwe na mpango mkakati wa kuinua elimu, makambi, chakula shuleni, madarasa ya mitihani lazima yakae kambi, chakula lazima kitolewe shuleni, ni mikutano ya wazazi lazima ikae pamoja na kushauriana kwamba sisi shule yetu hii wazazi lazima wafikirie kwamba sasa hivi tunachangia chakula ili watoto wetu wale. Kama nataka kukaa na njaa watoto wao sawa, sisi na sisi tutaendelea kupeleka huduma, ada tunalipa, wao watanunua uniform, wataleta watoto wao shule, lakini watashinda na njaa mpaka jioni. Kwa hiyo tuhamasishe wazazi kuhakikisha kwamba vyakula vinatolewa shuleni ili hali iwe nzuri zaidi, tuhakikishe kwamba tunafanya vizuri.